Naam. Mambo vipi mtazamaji bwana, leo tuko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na jinsi ambavyo Harmonize alivyoelezea swala zima la kuja kwa renji ya bidada Kajala. Tunakumbuka kitu ambacho Harmonize alifanya bwana.
Bwana, tunafahamu kwamba Kajala Frida bwana ni mtu ambaye anamsumbua sana Harmonize katika swala la kimapenzi.
Ndio.
Sasa mtu mzima Konde Boy bwana amefanya vitu tofauti tofauti vya kumattract. Ili mradi Kajala Frida arudi nyumbani.
Arudi.
Amenunua maua ya gharama,
Mpaka yakanyauka. Yale maua mpaka yalifika kipindi yakakauka, maana Harmonize alikuwa anatafuta mtu kupeleka ile zawadi ya maua na machokoleti kwa Kajala, akakosekana.
ndio veni mara ametumia milioni 12,
Vyeni milioni 5 ile ilikuwa.
milioni 5 ile
Cheni mbili za gold.
zenyewe zile milioni 5 na bango, ukipiga bango mahesabu yake ya bango milioni 12
12 ukijumlisha na 5 inakuwa milioni 17.
na maua
Lazima amekuwa ametoboka hela nyingi.
yani hapo kama 20 hivi.
Kulikuwa kuna vipodozi podozi, kulikuwa kuna pochi pochi pale zimenunuliwa.
Ndio inafika vizuri tu yo.
20 nafika bwana. Maana Harmonize katika watu ambao wanunuagi vitu feki feki bwana, Harmonize anajitahidi.
Ndio yani wanakuambia kwamba yote hii ni kwa ajili ya mapenzi tu, kwa ajili ya Kajala Frida arudi nyumbani.
Unaona?
Sasa Konde Boy bwana haoni hasara, ila anapata, kwa nini asitumie?
Kabisa.
Kwa nini asitumie kwa ajili ya mtu ambaye anampenda?
Kabisa. Kwa hiyo Harmonize bwana akaamua afanye mambo mengi sana kama hivyo tulivyoelezea, lakini kitu ambacho kilikuja kuziba midomo na kutikisa jiji,
Ndio ni kubwa.
Range.
Range. Aristotle anakuambia range.
Range.
Bwana noma, ni noma.
Kitu mndinga ambao ulileta ugomvi kati ya Aristote na Wema Sepetu.
Bwana, ukizungumzia Range ni gari ambayo kwa upande mzima wa kina dada anamiliki Irene Uwoya na nani mwingine huyo, basi hakuna mwingine,
Mimi namjua huyo tu. Kwa hiyo Irene Tundu anayemiliki Range, nadhani anazo mbili yule dada kama sikosei.
anazo mbili. Sasa Kajala hiyo ndio kubwa kuliko, kwa sababu hiyo mwaka wa juu kidogo.
Ili kwa mwisho wa matatizo. Alafu nimekumbuka kidogo, Vanessa naye pia anamiliki Range japokuwa yuko Marekani. Alinunuliwa na Rotimi.
Vanessa tumhesabii kwa sababu hayuko Bongo, ndio maana tumhesabia. Tunamhesabia wale ambao wako Bongo, yani masuperstar wa kike ambao wako Bongo, ni Irene Uwoya ambaye ana Range.
Wa pili alikuwa Kajala bwana.
Kajala atakuwa wa kwanza kwa sababu gani? Ile Range ya Kajala ni ya mwaka juu na ile ni sports.
Sport latest model.
Ile bwana ni hatari, ile ni hatari. Ile kwanza ukikaa kwenye kiti chake unafanya massage.
Ah?
Kuna sehemu ukibonyeza, nimeigugo, kuna sehemu ukibonyeza yani inakufanya massage kwenye mgongo.
Inatikisika mgongo.
Hatari.
Mambo haya. Aise. Kwa bwana, mpunga wa ile gari sio mchezo.
Kaka, nakwambia hivi, ile ni zaidi ya milioni 100.
Ndio.
Unajua tushazoea hizi range za kawaida ambazo 120, 130, 110, 98 kushuka chini hapa.
98.
Lakini sasa ile bwana ni ya mwaka wa juu. Na unafahamu kwamba hata IST kwa ya chini ya mwaka chini na mwaka juu, ya mwaka juu inakuwa inauzwa bei. Sasa ile ni ya mwaka juu. Yaani zile za Irene Uwoya pale ni mbili.
Zile namba C zile au namba D zile.
Namba zile namba C kaka.
Namba C zile.
Zile namba C.
Hela lazima iwe ya chini kidogo.
Sasa ile namba D na ile ikija namba D inakuwa DZ.
DZZ inaenda kwenye E.
DZZ. Sasa hiyo sio masiara kaka.
Sasa bwana Harmonize bwana ameulizwa swali bwana, baada ya hizi tetesi za kununua mpira kwa ajili ya bibie Kajala. Alafu sasa kitu kibaya zaidi ambacho Harmonize amekifanya bwana, kuonyesha jeuri ya fedha, akaamua hata plate number iandikwe Kajala.
Yaani ni kwamba iko hivi. Kwa huku Bongo ni milioni 5, si ndio kaka? Kuandika plate number ina ni milioni 5. Ila kwa mbele kule ni zaidi.
Kwa mwaka hiyo.
Kwa mwaka kwa mbele kule inazidi. Sasa kule kule mbele kaambia hivi bwana, kabla hujaitua Bongo, naomba huko kwa mbele iandike jina Kajala GP1. Kaka, ni mambo mazito hayo. Yaani hayo sio mambo ya masiara.
Ndio.
Kwa mbele kuandika gari jina, plate number kuandika jina, ni parefu.
Kweli kabisa, maana hata ma celebrity ambao mimi nawafahamu bwana kule mbele, wachache sana wameandika majina kwenye magari yao, wachache sana. Sio kwamba wote wangekuwa wameandika, maana wale wanakuwa na magari mengi mengi.
Mengi. Sasa utaandika magari yote alafu wewe huna. Hebu fikiria wewe mwenyewe.
Gharama nzito.
Gharama ni kubwa kaka.
Gari hujaendesha, hujatia mafuta, hujafanya service, lakini kuweka tu plate number unalipia hela.
So hela ndogo, hela ndefu.
Hela nzito, hela ambayo ukihesabu ndani ya miaka 4 5 unanunua gari nyingine.
So gari ya kitoto lakini. So no Vitz IST unanunua tena Range nyingine.
Mpira wa maana.
Sasa ukifikiria bwana, mafuta yamepanda sasa hivi.
Ni kweli.
Sasa mtu mzima Konde Boy bwana kamshushia Range. Na Range inanyonya ile.
Ah, vibaya sana.
Inanyonya kweli kweli.
Ukitikisa tu sasa ime.
Kilomita 2 mafuta 20,000 kilomita 2.
Lita ya mafuta 20,000.
Sasa unashuka poa.
Ah, sio poa. Sasa Harmonize bwana amehojiwa bwana wakati anazungumza pale na waandishi wa habari kuhusiana na issue ya tamasha lake. Wakamhoji swali la mwisho ni mwishoni kule bwana, maana alisema kwamba waandishi wasimuulize kuhusiana na masuala ya mahusiano.
Umuulize maswali yanayohusu show za Afro East Carnival.
Show za Afro East Carnival Season 2.
Ndio.
Ambapo alisema kwamba itafanyika katika uwanja wa
Shamba la Bibi Uhuru Stadium unakwambia wewe.
pale pale bwana, ndipo ambapo kitanukishwa zaidi, maana Tabata ilikuwa ndogo.
Hata bata kiukweli bwana ilikuwa watu walijaa wengi mpaka wengine wakazuia milangoni.
Ni kweli ilishindikana.
Sasa kaamua sasa hii season 2 hii inabidi niwamwage kwenye shamba la bibi.
Pale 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 kujaa pale, akijaza pale itakuwa ni miujiza na itaingia katika vitabu vya kihistoria hapa Tanzania.
Ili wanakuambia hivi akijaza pale atakuwa kama Burna Boy alivyojaza O2 Arena London.
Ndio. Sasa bwana, baada ya hizo zote hizo issue zote bwana, lakini waandishi wa habari wakakomaa kumuuliza swali Konde Boy kuhusiana na renji ya shemeji yao Kajala Frida.
Bwana we, bwana waandishi wa habari wachokozi
Hatari sana, watu wakasema tumekuona leo, tunamalizana leo leo, utuambie renji ya shemeji yetu inatua lini Bongo?
au ishatu wa kisirisiri.
Renji ambayo imeandikwa mpaka plate number, plate number tu yenyewe imeandikwa jina la binti Kajala mwenyewe Masanja, mtoto akisukuma huyu.
Bwana mtoto akisukuma na yarudi atakuwa huyo. So bure, so bure, so bure.
Sasa bwana Renji bwana akaulizwa hilo swali, Harmonize alichojibu bwana akacheka, alafu hakutoa jibu lolote.
Hii ni dalili ya kwamba mimi ninavyoona kwa upande wangu, dalili ya kwamba Range bado hajafika.
Bado hajafika, kwa hiyo hakutaka kuzungumzia hiyo issue kwa sababu itakuwa ni kiki itazima mpaka Afro East yenyewe.
Kwa sababu ikifika sasa hivi itakuwa watu tuko tumefocus na Range.
Kuliko kazi ambayo ndio inasababisha pesa inapatikana ya kununua Range.
Na Range ikifika hapa mimi ninavyoamini Kajala moja kwa moja atarudi. Yaani Range ikitua kule bandarini hii hapa ipo hii hapa Range. Kajala mwenyewe asubuhi tunamkuta kwa sala sala.
Anapika chai.
Anafika.
So hivyo ndivyo jinsi ambavyo nataka umsikilize hapa kidogo Harmonize mwenyewe alivyojibu kuhusiana na swala hilo la Range Rover. So hicho ndo kitu ambacho alichokifanya Harmonize. Alishindwa kujibu hilo swali kuepuka kiki, ingekuwa ni kiki moja nzito.
Bwana, yani kauliza swali afa kama hajasikia, anacheka.
So wadau, hebu tuwekeni maoni yenu.
Nyinyi mnasemaje kwenye swala hili ambalo limekuwa likitrend kweli kweli kuhusu gari la Kajala Frida kutoka pale kwa mtu mzima Konde Boy aina hii ya Range Rover Sport? Weka maoni yako kwenye comment section tuambie kuna toa maoni gani, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya updates zifuatazo.